Mkaguzi amefanya kazi yake ipasavyo na kutuletea mapendekezo ya watu gani wachukuliwe hatua za kinidhamu, lakini pia na watu gani ambao wanapaswa kuwarejesha au kurudisha fedha hizo. Na katika maamuzi ambayo tumeyafanya kwa mapendekezo ya kamati ya fedha na mapendekezo ya kamati ya ukaguzi, yapo maamuzi mbalimbali yameamuliwa. Mojawapo ilikuwa ni usimamizi au urudishaji wa majengo, lakini pia kukawa na hoja zinazohusu kukiukwa kwa taratibu za kimanunuzi. Kwa katika kupitia kote huko kwa waheshimiwa, lakini pia na wataalamu wetu katika kikao cha management, yamebainisha mambo kadhaa kama ifuatavyo. Mojawapo, baadhi ya watumishi na hoja ambazo alizokwenda kukagua mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Yaani mtu anapewa kazi ambao hakupita kwenye mchakato, hakununua kitabu, hakuweza kulipia nini, lakini anajikuta amepewa kazi na fedha zikapotea kwa minajili hiyo. Kwa hiyo wapo ambao tumewachukulia hatua, kwa maana baadhi yao tumewataja waweze kurudi halmashauri ili waweze kuja kujibu tuhuma zao ambazo kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi amewatuhumu na amebaini kwamba wana haki ya kujibu mashtaka yanayowakabili. Lakini wapo ambao kimsingi kwenye ukaguzi huu tumebaini kwamba alitumia nafasi zao vibaya na wakati mwingine kuonyesha ubadhirifu wa fedha. Tumewataka warejeshe fedha hizo. Mfano wa watu ambao pia wameanza kurejesha fedha hizo ni wale waliotumia mradi wa ujenzi wa maabara za sayansi. Katika kipindi hicho walibainika kutumia fedha na kupewa fedha na kisha hawakuzitumia. Kwa wao wameshaanza kurejesha, na mmoja wao ni aliyokuwepo afisa elimu ambaye anaitwa Bwana Sanga, tayari amesharejesha fedha kiasi ambacho hachokuwa anapaswa kulipwa, kiasi cha shilingi 1,700,000. Lakini wapo wengine watumishi ambao wametakiwa warejeshe fedha zao, ikiwa ni pamoja na Engineer Wilfred Shimba katika mradi wa ujenzi wa vituo vya bajaji. Ilionekana kwamba ameshindwa kusimamia matumizi ya shilingi 2,700,000. Tunao watumishi wa takribani 10, lakini hasa naweza nikawataja wanne. Mojawapo ni Engineer Boniface Nyambele ambaye alikuwa mkurugenzi wa halmashauri. Yeye kwa mujibu wa maamuzi ya baraza imeonekana anapaswa kuja kujibu tuhuma za jinai juu ya masuala zima la kuuza jengo la Kigodeko, na tayari ameelekeza kwamba hatua stahiki zichukuliwe ikiwemo kupelekwa TAKUKURU ili kuweza kutoa ushahidi wake wa namna gani alihusika na masuala mazima ya uuzaji wa jengo la Kigodeko kwa thamani ya shilingi milioni 370. Lakini pia tunaye Nestori Mkama ambaye yeye huyu alikuwa ni afisa manunuzi wa manispaa, ambao kwa mujibu wa taratibu alitakiwa asimamie vizuri matumizi, asimamie vizuri sheria, asimamie vizuri kanuni za kimanunuzi, lakini pia alishindwa kufanya hivyo. Lakini watatu ni mtu ambaye anaitwa Bawili Mkoko. Kama mmevyosikia kwenye baraza, baraza limemwagiza aweze kuitwa ndani ya halmashauri na aweze kushtakiwa katika masuala ya kiutumishi, ikiwemo jinai ya kuhakikisha kwamba anarudisha na kukamilisha kulipa fedha zote ambazo yeye kama yeye alifanya alitenda kosa la kukaimu nafasi ya ukuu wa idara ambapo kimsingi alikuwa hajakaimishwa kwa mujibu wa uchunguzi ulivyoeleza.